Huduma yako hiyo. Watakutambuaje kama wewe mzee mkuu wa huduma bwana? Fanya huduma yako eh. Makofi tafadhali. Makofi. Ah, mzee wangu kanaye pale alafu unafungua. Japo unafungua tu kwa juu lakini unayo kwanza. Sasa ni ukishindwa utapigwa fainali hapa. Hey, Sabato ikiisha tu tunakufuata. Yaani akishindwa kuifungua, Sabato ikiisha tunamfuata. Mzee anaifungua kwa utaratibu. Siku moja mzee mmoja akaniambia mniite kufungua meza ya Bwana tu. Mimi ni mchokozi, utafungua kila kitu. Yaani kuhusiana na idara ya watoto usikasirike. Siku tutaweka box hapo, tutakwambia lina zawadi ulifungue, alafu unasema mzee wa kanisa. Ehe, mzee wangu anakwenda. Sasa anaenda kufaulu, sasa anaenda kufeli. Mimi mgeni hapa. Mzee wangu utapigwa fainali ya jioni. Mzee anakwenda. Mambo yanaenda. Ehe. Mambo yanaenda. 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 Unaitoa kabisa, yaani yeye Madam Nancy anakuja kuikata tu. Yanaenda. Kabla hata Madam Nancy mwenyewe hajaingia namtaka mtu akuisoma hii keki. Kwani keki inakuaga ovyo? Aitoe kabisa kwenye box mzee wa kanisa. Mzee anakwenda taratibu kwa uhakika. Kama unataka msaada unasema mzee wa kanisa, unawashiriki. Kuna tatizo iko wapi? Sasa kusaidia. Namtaka mtu akuja kuisoma keki. Napendekeza nani? Kaka John. Ay, big up. Haya, John aende pale mnamleta. Nani John akulete? Muwe wawili. Jamani, anapenda kuongozana na John. Huyu hapo safi kabisa, Dani yuko vizuri. Haya, twende. Nenda pale mje hapa mtusomee keki. Mnakuja kuisoma. Mzee wa kanisa, kabla hujaondoka hii keki itenganishe na sahani nyingine. Itoe hapa kwenye hii sahani, weka peke yake. Itoe hii sahani weka hapa peke yake. Eh? Wewe tulia, tulia, tulia kwanza. Mnasemaje kwa mzee wa kanisa? Makofi kwake. Amrudishe mzee wa kanisa, tunamshukuru sana. Ubarikiwe mzee wa kanisa. Arudi sasa. Amen. Amen. Vijana Sayuni hawa. Nyanya bado mbichi. Yaani inavutia kabisa, haijaoza, haijawa masalo. Karibuni sana.
Shapata maana.
Shafanya.
SDA watoto wetu.
Yes, DA imeanzia hapo watoto hiyo. Atusomee. We, ha? Anasoma sasa tusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji wa mbingu na nchi kwa haya mapenzi yako. Hata mbingu inashuhudia ambapo watoto wako wanafurahi. Huu ni wito wako kuimarisha imani zetu na kujua hakika hata wewe una sherehe za haki. Ee Mungu, tunakushukuru, ututangulie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Nitasoma. Nisome nisisome?
Anaweza akafika na akakataa.
Nisome nisisome? Wazazi, nisome nisisome? Nasubiri kwa hamu. Jamani, nisome nisisome? Nasoma. Basi nitasoma. Imeandikwa hivi. Semeni ehe, imeandikwa hivi. Imeandikwa hivi. Watu wazima. Watu wamepoa. Imeandikwa hivi. Watoto wetu SDA. Asante sana. Asante sana.
Nani anataka kuthibitisha? Mmemkubali hamjamkubali? Tumpe amina. Amrudishe sasa kaketi, warudi. Alikuja na nani sasa? Mnarudi vipi?
Jamani, jamani. Kuitwa mama raha jamani. Sasa baba naye angeweka kampani, baba yuko wapi? Yaani baba hata haoni wivu jamani kuwaunga mkono. Jamani, jamani. Hey, hey, hey. Mama na mtoto hiyo wanakwenda. Mama na mtoto hiyo. Amen. Mama na mtoto hiyo. Mmeiona hiyo? Tabasamu ya ukweli kabisa. Ndio karibu keki. Wangapi watakula hii keki? Wangapi hawataki kula keki? Wangapi hawataki kula keki? Nisikia Ivani kaniambia hataki kula leo. Sasa tunamkaribisha madamu wetu achukue kisu. Karibu. Chukue kisu. Tunaenda kuhesabu sasa. Tutahesabu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza? Mimi sikusoma, nitawasikia watoto watakuwa na hesabu. Haya, start. 1. 2. 3. Jamani, mwisho 3. Bado bado, twende. Imekuwa ngumu. Inateleza sana. Weka huko. Nani ataonja sasa tujue kwamba tamu au sio tamu? Unapendekeza jina eh? Wewe tunataka mkubwa.
Aliyeitoa keki.
Aliyeitoa keki aje aonje. Pengine mbaya hii. Kama kukata tu imeleta mashaka, pengine sio tamu. Tunaiacha, tunaitupa, kwani tuna kesi. Hatudaiwi. Ehe, karibu. Unataka mtu akulishe? Au unakula mwenyewe? Unakula mwenyewe? Haya, kula sasa. Sio unatafuna. Amina, tunamsikilizia hapa. Akisema sio tamu tunaitupa. Hatuna mjadala, tunaitupa. Tena tunatupa chooni watu wasione.
Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, nimpe hongera sana aliyepika hii keki kwa sababu kwangu mimi kwa kweli ni tamu sana. Yaani natamani.
Yeah! Mnasemaje kwa mzee wa kanisa? Yaani kaishiwa hadi maelezo. Nipate sasa mtu wa kuikata hii keki faster faster watu waburudike. Wa kuikata hii keki. Madam, na ungeongezeka hapo kwenye group na wewe wa Washaanza kuleta fujo. Panga mstari watoto. Panga mstari. Madamu amewapendelea kuwalisha hapo, ehe. Ukishachukua unaondoka. Haya, ondoka, ondoka, wasogea wengine. Apumzika hapo. Leta stiki na mimi nisaidie mwanangu kuchomeka. Wewe mwenyewe. Wewe, yes. Mwenye provision. Fanyeni haraka wale waliobaki. Wanawake wote hapa. Wanawake wote. Nyinyi mnakuwa mwisho mwisho. Wanawake wote ambao hawajala keki.
Naomba nafasi ya upendeleo. Kuna mwanafunzi mmoja anataka amlishe mwalimu wake. Mimi nataka nimlishe mwalimu wangu.
Wanaume waliobaki ambao hamjala keki. Wanaume. Nyinyi nendeni simeshapata? Eh? We. Bwana ni mwema wakati wote. Kuna nafasi tatu za upendeleo. Nafasi ngapi? Nani atamlisha keki Madam Nancy?
Na nani atamlisha keki Shija? Nani mwingine hajala keki hapa? Ha? Godi amekula. Nani ambaye hajala keki? Nani? Godi. Na nani atamlisha keki Mama Maureen? Tuchukue dakika moja haraka haraka. Atakayemlisha keki Madam Nancy? Wanaona mikono mingi. Nimetangaza pia na John na huyu mama nani? Kaiza. Kaiza njoo mlishe keki Madam Nancy. Nani atamlisha keki John? John. Ni Dani. Nani atamlisha keki Mama Maureen? Unakuja sasa mwalisha haraka, hao ndio watu wetu wa mitambo. Nani atamlisha keki Shija? Mnahitaji na mziki? Yeah? Mziki? Twende, tuwekeni biti hiyo. Wote mnatumia hiyo hiyo. Tunaanza na Madam Nancy, karibu Kaiza. Mnasemaje? Mmemwona Kaiza? Kamlisha keki mwalimu wetu. Esther unamhudumia nani? Shija. Ubarikiwe. Karibu, Mnasemaje? Tayari, John. Unataka kike? Dani umesikia? Kasema anataka kike. Leo anataka kike John. Amchague sasa nani? Au nikuchagulie mimi? Nikuchagulie? Niseme nisiseme? Kasema nimchagulie. Nimchagulie? Jamani, jamani, mimi namchagulia Esther yule wa Bibi Keja yule. Makofi. Karibu Esther. Huyu anakuja. Binti Sayuni anakuja. Nione goti la Kisukuma hapa limekaaje? Nijua Wasukuma kweli ana magoti ya ukweli au ana act. Nione goti la Kisukuma hapa. Kama John umeweka mgongo. Goti la Kisukuma hapa tunaliona sasa. Karibu sasa umlishe. Mmeikuta hiyo? Aila ameweka la Kipogolo hili. Yote la Kisukuma liko hivi. Hii sijaielewa hii. Sasa kwa surprise namchagua Msukuma mwingine amlishe John keki afu nione. Esther Madata njoo. Mlishe John keki afu nione. Karibu John, sogea. Nataka nione magoti ya Kisukuma. Esther Madata njoo.
Namaliza keki. Namaliza keki.
Acha hiyo, sogea hapa. Twende. 1, 2, 3, tuone goti ya Kisukuma.
Vile vile.
Wote wanabipu kumbe wale wale.
Aje mwingine.
Mwingine? Hey, John hajarizi. Sasa wa mwisho namletea Edita. Edita njoo. Mwanangu njoo, njoo mlishe John wa mwisho. Yaani sasa ukianza tena fujo wa mwisho.
Wao
Njoo.
tayari wapogoro.
Njoo.
Jioni atakiwa achuchumae.
Wakati huo sasa tunamtaka kijana Sanua kumlisha keki Mama Maureen.
Jioni apige magoti kidogo.
Magoti anapiga mwanaume mwanamke. Anapiga. Atane 1, 2, 3. Umeiona hiyo? Yaani saizi jana ameridhika sasa. Haya, bado Mama Maureen, nani anakuja sasa? Mama Maureen, unampendekezea mtu? Ampendekeze. Sitaki.
Hapa.
Sitaki. Godi anakuja. Godi. Amleteni Godi.
Godi. Godi kakangu.
Godi nimemuona. Na yeye hajala keki, unamlisha na yeye anakulisha. Tunalimaliza zoezi.
2, 3, twende sasa. Tuone kuna goti la kipogoro hapa. Hiyo mmeiona hiyo? Mmeikuta hiyo? Baada mama mchungaji, mleteni mama mchungaji ale keki. Na atakuja kuniambia nani atamlisha. Karibu mama Given.
Ila mkurugenzi.
Jamani, jamani, karibuni sasa.
Mkurugenzi wewe mchokozi.
Jamani, jamani. Mimi sio mchokozi.
MC wetu mchokozi. MC namba moja mchokozi.
Mimi sio mchokozi.
Tupe mitambo tu baba.
Mimi mtundu. Mama mchungaji, mbona umekuja kidhaifu hivyo? Unaumwa? Una shida gani?
Namuona mchungaji.
Madam Sesi, msindikize mama mchungaji. Amlishana? Kashapatikana. Madam Nancy ndio ipo special kwa ajili yako. Ndio nikwambie na wewe sasa. Ameweza kumlisha dadake? Bahati wewe kupata leo siku nyingine. Mmeikuta hiyo? Jamani, hivi mnajua Madam Nancy ni kabila gani? Nani anafahamu? Nani anayefahamu? Hivi linalingana na magoti yote yaliyopita? Magoti yote mlioyaona kweli yanalingana? Sasa muangalie vijana Sayuni mko wewe wapi? Huyu mama hapa amekula keki kweli? Mbona kama sijamuona? Bado mamangu, shida iko wapi? Karibu uje ule keki hapa. Karibu tubariki au tukuletee unaumwa? Tukuletee hapo hapo.
Tupe nafasi ya upendeleo MC.
Tukuletee. Kashakula.
MC.
Sijamuona.
Nafasi ya upendeleo Kaiza ataka mshike keki sesi.
Anataka kumlisha nani?
Sesi.
Sesi, karibu karibu. Karibu tufute zoezi jamani. Mzee wa kanisa atanikaba hapa. Nipo nyuma ya wakati.
Sesi na popote ulipo sesi.
Sasa Kaiza mwenyewe katoka na mitambo imetoka. Kaiza huyo na Sesi. Hiyo. Au. Madam Nancy anamletea kabisa. Hiyo sasa hatari. Super na magoti hapa.
Magoti ya kipogoro.
Mimi mgeni.
Magoti ya kipogoro.
Mimi mgeni hapa. Mimi sielewi. Mmeiona hiyo? We. Nataka nifunge zoezi la keki. Nani labda leo baki kufunga keki? Nataka nifunge. Muda umeisha. Mzee kanisa alishakula. Jamani, nilitoa nafasi 5 za upendeleo. Alikuwa amekula na mimi tayari.
Atakiwa mlishe mzee wa kanisa.
Na mimi tayari nishakula.
Amen. Ndio. Kabisa. Yaani
Tunataka tufunge zoezi la keki.
mlete mzee, mlete mzee. Kile mitambo mlete mzee.
Mzee alishakula. Labda kuna familia nyingine ije.
MC naomba kwa heshima na taadhima, mkurugenzi pia, viongozi wetu pia tunaomba, mzee wa kanisa pia bosi wetu tunaomba kwa heshima.
Amina, mlete baba. Mlete baba huko DJ, lete baba.
Mlete, mlete, mlete mzee.
Amina. Nani mlete?
Zoezi.
Jamani, raha si raha. Yaani kwa sababu ndoa zinafanywa upya kila siku. Sigoma na mama Sigoma, na mama Nasi na baba Nasi.
Basi waje. Ili kabla hatujafunga zoezi.
Mama Nasi na baba Nasi. Ndoa takiwa zifanyike upya kila Kila sabato. Walete huko. Mwalimu. Kidogo kidogo mrudi nyuma kidogo.
Muda wao sasa. Moja. Mwalimu bado. Na huyo achukue. Sasa yeye ameshika na kurudisha. Mwalimu na haraka.
Mwalimu.
Haya, tunahesabu. 1,
Acha papara.
2, 3.
Taratibu.
Mmeikuta hiyo?
Amen.
Kuna mwingine tena?
Sabato njema. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu, na ndivyo namna ambavyo VBS imehitimishwa. Wangapi wamefurahishwa na tukio? Wangapi wamebarikiwa?
Kamwekea mfukoni kabisa pale.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hiyo ni mionjo. Tunapokwenda kuhitimisha kwa vipindi vya jioni na kufunga huduma hii, nichukue nafasi ya pekee sana kwanza kumshukuru madam kwamba aliposikia wito alifurahi na alipenda kuja, hata wakati akiwa hajaijua Mwaya ikoje, lakini alitaka aje. Maana aliniambia kwamba mara ya mwisho kuja kwenye bonde hili aliishia Ifakara, lakini kutoka Ifakara kuja upande huu hakuwahi tangu kuzaliwa. Na hata wakati anakuja njiani alipofika Chikuti akaniambia kwamba ndio tayari nimefika. Nikamwambia Chikuti bado, utapanda mlima, utafika mjini, alafu mtashuka tena, utakuja tena safari nyingine ndefu. Kwa hiyo alitegemea kwamba labda ilikuwa ni safari ya saa moja au mawili angefika kutoka Ifakara. Kumbe ilimgharimu masaa. Maana walipotoka Ifakara saa 2 asubuhi alifika hapa saa 7 ya mchana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwa kuitikia wito wetu. Bwana akubariki sana. Na kingine tu ni kwamba niwatie moyo tu washiriki. Wakati wowote ukisikia jambo la kanisa liunge mkono. Ni washukuru wadau. Nimepokea taarifa kwa mkurugenzi wa watoto kwamba kuna wadau ambao hawana watoto na wala wao sio walimu na wala wao sio wazazi, lakini wamekuwa wakishirikiana kwenye tukio bega kwa bega. Walipopokea simu ya kuombwa mchango wowote walikuwa tayari kutoa. Na mdau mmojawapo ni rafiki yetu kameramani wetu, mzee wetu wa Sauti ya Mtaa. Amekuwa akishiriki nasi bega kwa bega sana. Yaani amekuwa akichangia kuliko hata wazazi ambao tulivyokuwa tukichangia. Kwa hiyo niwatie moyo tu wazazi wengine, utakapopata nafasi ya kusikia kwamba kuna tukio kama hili linakuja, tuunge mkono. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Na kutoa hakufilisi. Yaani hautafilisika kwa sababu umetoa. Utafilisika kwa sababu zingine, lakini sio kutoa. Kwa hiyo niwatie moyo washiriki, wakati mwingine na siku nyingine mtakapopata taarifa kama hizi, tushirikiane kwa furaha. Wazazi, tuwe tu mstari wa mbele. Mwalimu ameongea anasema kwamba baadhi ya watoto kwa kweli Wamesikitishwa sana. Walitaka waje kwa uaminifu, lakini wamezuiwa kwa namna ambavyo michango haijaja. Nimpongeze dada huyu, hata kabla huyu dada wa Gombe, hata kabla kambi alijaanza alimleta mtoto mapema siku ya Sabato jioni, na akalala hapa Jumapili asubuhi akadamka akamleta. Kwa hiyo tuone namna ambavyo kwamba ni watu wachache ambao wanaguswa na matukio kama haya, na sisi pia hebu tuguswe tunaposikia matukio kama haya. Kwa masuala ya kanisa hautapata hasara. Mtoto anakuja kujengwa na kutengenezwa. Kwa hiyo wakati mwingine na muda wowote unaposikia taarifa za kukuza afya ya kiroho ya watoto au afya ya kiroho ya yeyote, vijana na wengine, wanawake, tukio lolote la kikanisa, usisite kulichangia. Nimpongeze pia dada yangu Elesta Mkondoa, amekuwa mstari wa mbele sana. Matukio kama haya anapoyasikia, iwe ya vijana iwe ya watoto, anakuwa pia mstari wa mbele kuchangia. Wote Bwana wabariki sana ambao kwa namna moja ama nyingine mmewezesha tukio hili kufikia mafanikio na hitimisho hili. Na mara baada ya kusema maneno haya machache, mgeni wetu huyu atakuwa akiondoka usiku wa leo. Usiku wa leo atakuwa akiondoka, asubuhi ya kesho tayari anaingia kwenye Mbekenyera Morogoro. Wakati mwingine tena basi Mungu akipenda tutakutana naye tena. Lakini niseme jambo moja la pekee. Niseme jambo moja la pekee sana. Vijana tujifunze kutumia fursa. Tujifunze kutumia nini? Fursa. Yaani usiongozwe na akili, ongozwa na Roho wa Mungu. Yaani usiongozwe na matamanio yako, usiongozwe na utashi wako, Roho wa Mungu akuongoze. Unajua vijana wetu wengi leo wana picha zao za wanawake wanaotaka wawaoe. Na hizo picha mlizo nazo, bila kujali kwamba watoto wako, familia yako itakuwaje utakayopata kwa huyo mwanamke. Utachukua mwanamke mwenye sifa unazozitaka, lakini matokeo yake mwisho wa siku utakuja kuangukia mateso na taabu mpaka maisha yote, kwa sababu agano la ndoa ni agano linalokufunga kwa maisha yote. Usiongozwe na hisia, ongozwa na Roho wa Mungu. Niwaambie tu siri kubwa, mimi binafsi katika familia yangu na enjoy sana. Wakati ninaposhuhudia tunapotangaza vikao kanisani au matukio yoyote ya kikanisa au unapokwenda shamba au kazini, mke wangu amekuwa ni mtu wa pekee. Mimi nakula kwa siku milo mitatu, na hata wakati mwingine milo mingine naikataa. Naambia mama, hapana, sasa hivi mchana wa leo sitakula au asubuhi sitakula, lakini vyakula tayari vimeshaandaliwa. Yaani mke wangu asubuhi mapema chakula tayari kipo, mchana hata kabla ya saa 8 haijafika chakula tayari kipo, jioni haijafika saa 2 chakula tayari kipo. Sasa kuna baadhi ya wanaume unaweza ukatangaza kikao kanisani hata kama ni cha saa 7 ya mchana au saa 8 ya mchana, anakuja kwenye kikao bado analalamika na njaa na nyumbani ameoa. Saa 9 ya jioni bado analalamika na njaa, nyumbani ameoa. Sasa wewe hujaoa, wewe umepata matatizo. Yaani kama unaona kwamba yani mama watoto wako hakuwekei mambo sawa, hajali afya yako, jua kwamba wewe umepata matatizo. Na hiyo ni kwa sababu wengine walioa kwa sababu ya CV zao. Mimi namshukuru Mungu sikuoa kwa CV ya mke wangu. Maana sikuangalia sura, sikuangalia umbo, sikuangalia elimu, mimi niliangalia tabia. Sasa kwa wale wenye akili watakuwa wameelewa nazungumza nini. Nazungumza mimi ni mtu wa unabii sana. Mtu wa unabii. Kwa kuwa ni mtu wa unabii, huwa nazungumza vitu vya kiunabii. Wengine wamewacha mabinti hapa kanisani, wamekimbilia kuchukua huku mtaani. Wanaona hawa hapa hawafai. Na wengine wanaahirisha kuoa siku hadi siku, wanapeleka kesho, kesho kutwa, kesho, asema na binti yangu sehemu fulani. Kule nani Ketaketa nimemwacha binti yangu, nitaenda kumchumbia. Na wengine wako hapa wanataka kuchumbiwa, wewe unakazania Ketaketa. Alafu baadaye ukija kuchukua unakula kwa siku unakula mlo mmoja. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni unakula mlo huu kama upo gerezani. Wewe hujaoa, wewe umepata balaa. Kwa hiyo niwatie moyo vijana. Jitahidi umuombe Mungu akusaidie. Kwani nyinyi hamuoni? Hamuoni wakubwa wanaolia? Eti hamuoni? Hamuoni watu wanaolia, hamuwaoni? Si mnawaona? Na wewe utalia. Utalia. Yaani kama kuna wenzako walishafanya makosa na wewe unaona makosa alafu unakwenda kurudia makosa, hiyo ni kosa kubwa. Kwa hiyo niwatie moyo vijana, Tujifunze kuchukua mchele super, usichukue pumba. Na michele super mnaiona iko hapa kanisani imetulia tu, michele super kabisa. Tena ya bei ya juu. Alafu nakwenda kuchukua huku wapi nani? Ilonga. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Kwa kweli mimi nafarijika sana kwamba nimepata mke bora, mke mwema ambaye katika kitabu cha Mithali 31 anaeleza sifa za mwanamke kwamba anaamka hata kabla watu wa nyumbani hawajaamka. Na hata mgeni tu amekuwepo hapa nafikiri mwenyewe ameenjoy. Mama watoto wangu kwa kweli kwa mambo ya mezani yuko vizuri sana. Hata kabla hujaamka tayari kila kitu kiko mezani kimepangwa. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya mke anayejua kutunza familia yake na anayejua kuangalia mji wake. Kwa hiyo tumepata bahati ya kutembelewa na wageni wengi sana Mwaya. Na hizo bahati zimekuwa zikipita na vijana wa hapa hawana macho, yani hawaangalii. Yaani wana macho lakini hawaoni. Mnabaki kutangaza tu kwamba ufuta bei haujapanda. Wewe unaangalia na ufuta wa nini? Wewe chukua madini.